Kwenye exclusive interview na shabiki wa Simba Sport Club anaitwa Sam Simba. Nazungumza naye hapa hii leo kupitia M15 TV. Kumbuka hivi karibuni tumetoka kushuhudia vikosi vya Simba pamoja na Yanga kwenye matamasha yao ya Simba Day, lakini pia kwenye kilele cha wiki ya wananchi hapo jana. Tunataka kufahamu tathmini kwa kile ambacho amekiona kwenye vikosi vyote viwili. Kumbuka tarehe 8 kuna siku mbili tu kama sio tatu wanakwenda kukutana kwenye ngao ya jamii kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Nini ambacho kitatokea kutokana na kile ambacho wamekionyesha kwenye sherehe zao? Naitwa Mimorasa Sylvester, kwenye kamera yupo Jonas Jones JR. Huyu hapa Sam Simba. Mambo?
Safi, sisi habari.
Salama, uko vizuri?
Namshukuru Mungu tumekucha.
Mambo yanakwenda.
Mambo yanakwenda. Mji huu ni pilika pilika, weekend imeshakwisha, leo tumeanza Blue Monday.
Weekend.
Nafikiri kila mtu yuko kwenye pilika pilika. Mwisho wa siku nimekutana M15. Dada Memo, nipe habari yako.
Sawa, habari kubwa ni kuhusiana tuna vikosi kama ambavyo nimetangulia kuzungumza. Tuanze kuzungumzia timu yako wewe Simba. Baada ya usajili mkubwa tumeona wachezaji wazuri, vijana kabisa wanavyosema damu changa, kwa namna ambavyo wanazungumza mashabiki wenzio, lakini pia baadhi ya wachambuzi. Umeonaje kikosi chako na kinakwenda kuisaidia Simba kwa namna gani kwa msimu ambao unafuata?
Kwanza tukianza kwenye tamasha la Simba Day, tamasha la Simba limekuwa ni tamasha zuri, limefana kwa asilimia kubwa. Niwapongeze viongozi wangu, management wameplay part yao vizuri kuhakikisha tamasha limekwenda vizuri, hata kama litakuwa limekwenda kwa asilimia kubwa, japo kuna dosari ndogo ndogo, lakini za kibinadamu, kwamba tulikuwa tuna hamu kubwa ya kwenda kuiona Simba yetu, kwa sababu tulikuwa tunaisikia kupitia mitandao, redio mbalimbali zilikuwa zinatupa viashiria Simba iko hivi, Simba iko vile. Kwa hiyo tulikuwa tuna hamu kubwa ya kwenda kuishuhudia Simba. Mwisho wa siku, siku ya Zigandi tarehe 3 Jumamosi, tumeenda kuishuhudia Simba nzuri mpya ambayo kila Mtanzania, kila shabiki wa Simba ametengeneza matumaini na Simba ile, kwa sababu ni timu ambayo unaiona kabisa ina spirit kubwa, ina wachezaji ambao kwa mchezaji mmoja mmoja, kwamba ukimwangalia Debora Mavamba ambaye Fernandez ni mchezaji ambaye anautaka mpira. Ukimwangalia Joshua Muntari ni mchezaji ambaye anautaka mpira. Ukimwangalia mtu Okajefa ni mchezaji ambaye anahitaji mpira kucheza. Kwa yoyote kwa yote, kila mwana Simba amefurahi kuiona Simba yake na ana matarajio ya kwamba Simba hii itaenda kufanya mambo makubwa katika ligi yetu ya NBC. Na ni usajili wa aina gani? Ni usajili mzuri ambao umefanyika kwa wingi katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo tunajaribu kuwapa muda watengeneza chemistry nzuri ili tuende kuifaidi Simba ambayo ni bora. Ukiangalia Simba ambayo tumeona juzi ni wachezaji ambao wakipoteza mpira ni haraka wanaenda kumpokonya mpinzani. Wanatengeneza muunganiko wa haraka kuanzia wanapotengeneza chemistry kuanzia chini kwenye mashambulizi kwenda haraka. Ukimwangalia Fadlu Davids anaashiria Simba inapokuwa ina press kuanzia kwa beki kupiga pass kwenda kwa kiungo, anaonyesha ishara ya mkono kwamba twendeni. Anahitaji timu itembee kwa haraka kwenda kuwakuta wapinzani, ikiwa wakiwa wameanzisha mashambulizi, ikiwa bado hawajaenda kutengeneza ukuta sahihi, kwamba yale makosa Simba wakitengeneza pressing zile zinasababisha kwamba wapinzani watengeneze makosa ya mara kwa mara. Kwa hiyo nimeiona Simba ni itakuja kuwa nzuri sana. Hiyo nimeiona kwa mchezaji mmoja mmoja, ila muunganiko bado wa Simba. Tuwape muda. Mimi naamini kabisa tuna kikosi bora zaidi ambacho tutakuja kujivunia nacho ndani ya misimu hata minne mitano mbeleni.
Kasi umeiona kwa kikosi chako cha Simba, lakini pia kwa namna ambavyo wanacheza wachezaji, pengine ilikuwa ni tamasha tu, mbona kulikuwa na kila mchezaji anatamani kuonyesha kila ambacho anatamani kukiona kutokana na wala Simba kujaza uwanja, pengine hilo lilikuwa limechangia zaidi ama ubora tu wa wachezaji ambao wamesajiliwa?
Moja pia ya pressure ya wachezaji ambapo wamesajiliwa kuja kuona full house ndani ya Benjamin Mkapa. Hilo pia naweza nikasema ni jambo ambalo limewastua, kwa sababu ukimwangalia mtu kama Stefan Mukwala ametoka kwenye klabu ya Saint Kotoko, ni klabu ndogo sana ukikompea na Simba. Kwa hiyo Ni klabu kubwa pia, lakini ni ndogo kwa Simba. Wale mafansi waliojaa uwanjani, sidhani kama kwao kule alikotoka kwenye klabu yake ya Asante Kotoko, maana yule ni Mgana. Sidhani Mganda, sidhani kama kule ilikuwa wanajaza uwanja kama hapo. Kwa hiyo ni moja ya mchezaji akiona mazingira kama yale anajua kweli imekuja kwenye klabu kubwa na hawa wote wana deni na mimi. Kwa hiyo kuna maswali mengi ambayo anajiuliza kupitia full house ambayo alikuta Benjamin Mkapa. Ni pressure pia nayo ilimfanya acheze kwenye under pressure ambayo ilimfanya yeye akose penalti, japo penalti siwezi kuingia kwenye point hiyo ya kumlaumu sana Stephen Mukwala kukosa ile penalti. Penalti ni moja ya mchezo, huwezi kuja na hoja ya kusema kwamba unamlaumu kukosa penalti. Idadi kubwa ya wachezaji ambao wamekuja, unawaona kabisa hawa mchezaji mmoja mmoja ana kitu kikubwa. Sasa ni kutengeneza chemistry ya timu, tukawa tuna teamwork ambayo inakwenda kutupa mafanikio ndani ya Simba Sports Club.
Wale mliowaondoa na wale walioletwa, pengine mapengo kidogo unaona yamezibwa ama bado muda tuwape muda?
Ukisema sasa hivi mtu ambaye kwamba alikuwa ni mfungaji bora ndani ya kikosi cha Simba, namzungumzia Saido Ntibazonkiza, kwamba ukamlinganisha na mtu ambaye anaitwa Charles Ahoua, ni vitu vili tofauti, bado hatujamuona.
Vitu tofauti kwamba Saido alikuwa bora zaidi.
Yep, tunamwongelea mchezaji ambaye tayari kasha performance na tumemuona ametupa idadi nyingi ya magoli kupitia msimu ambao amekwenda kufungana na Fiston Kalala Mayele goli 17. Msimu ulioisha ambao yeye amefunga goli kama ameshiriki kwenye goli zaidi ya goli 10 na kitu hivi. Ya, goli 9 ndo top scorer ndani ya Simba. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tunamuona kwetu sisi alikuwa kama vile ni kioo. Kwa hiyo huyu Charles anakuja, ana nini alichokifanya? Ni bado tunamwangalia kwenye namba ambazo anazipata namba kupitia klabu yake ya Stella Abidjan ya Ivory Coast. Kwa hiyo tunataka tuangalie sasa amecheza mechi ngapi ndani ya Simba, amesababisha Simba imepata ushindi au labda goli ngapi ya yeye kama striker au kiungo mshambuliaji. Kwa yote kwa yote tutakuja kumjaji kipindi Simba atakapofikia mwisho wa ligi au mwanzo tu au katikati, Simba atakapokuwa na mechi zaidi ya 15 hata 10, tunaweza tukajaribu kumuongelea Charles. Bado ni mapema kumkompea Charles na Saido kwa sababu Saido ameshakuwa na misimu kadhaa Tanzania, ana uzoefu. Kwa hiyo yote kwa yote, acha tuwape nafasi, baadaye tuje tuwahukumu kwa namba.
Mutale tumeona alikuwa anasumbua sana kwenye eneo la kumalizia kule, amesumbua sana, alikuwa anaonekana huku anaonekana huku. Pengine ni mchezaji ambaye amekuwa bora zaidi kwenye Simba Day kama ulimshuhudia na wewe, au unaweza kumzungumziaje?
Joshua Mutale ni mchezaji mnyumbulifu na kaliba yake ni kama Emmanuel Okwi. Emmanuel Okwi anapokuchukua mpira anamfuata beki yuko wapi, ndio kaliba ya Joshua Mutale. Kwa hiyo ni wachezaji hatari sana. Mshambuliaji au kiungo mshambuliaji anayekuwa na mpira na akamtafuta beki yuko wapi na anamtafuta, sio kumkimbia. Kwa hiyo ni watu hatari sana ambao mimi nimeshashuhudia kwenye kaliba hii ya soka. Mimi endapo Joshua Mutale hatapata injury katika ligi yetu, atasababisha marefari wengi waonekane ni wazembe kwenye kazi yao, kwa sababu angalia penalty iliyotokea juzi wakati Simba anacheza na APR. Kuna penalty ilionekana pale kwamba si penalty, lakini kulingana na ile mgusano ambao aliufanya beki wa APR na Joshua Mutale, ilikuwa ni dhahiri shahiri ilikuwa ni penalty. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wana doubt sio penalty, kwa hiyo wakawa wanaenda kumlaumu Kayoko, na ndio maana nazungumza kwamba endapo Joshua Mutale atakuwa vile vile ndani ya msimu huu, atasababisha marefari wengi kutolewa akili katika kazi zao kwa ubora ambao ameonyesha, kwa sababu ana spidi. Wenyewe wamuita jina, nasikia Baraka Mpenja anamuita SGR, anafanana hivyo kulingana na spidi yake, na pia watu wengine wamemuita kwamba ni kipimo cha umri. Kama una umri mrefu huwezi kukimbizana na Joshua Mutale. Yote kwa yote tusubiri, tutaiona Simba namna gani watakapotengeneza chemistry. Kikubwa ni kuombea uzima na afya njema, waje watupe kile tulichokuwa tunakihitaji mashabiki wa Simba.
Kabla hatujazungumzia wananchi, kuna kitu ambacho kilikuwa bora sana kwenye kikosi cha Simba kwenye misimu ya huko nyuma. Tulikuwa tunaona asilimia kubwa ya kikosi cha Simba ilikuwa na wazawa wengi zaidi.
Naam.
Kwa msimu huu unaliona hilo kwenye kikosi cha Simba, kuona wachezaji wazawa wakianza kwenye first 11, wachezaji hata watano, sita wanafika?
Ili uwe na kikosi bora, sio kuwa na wachezaji wengi. Uwe na wachezaji ambao wanakupa impact kwenye kila mechi, kwa sababu hautotegemea kwenda na Okejepha kila mechi. Lazima utatembea na Kagoma, Si ndivyo? Unaweza ukatembea pale na Ngoma. Kwa inategemea na kocha mwenyewe approach yake, anakwenda kukutana na mpinzani namna gani, anatumia mfumo gani. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wote wazawa watapata nafasi endapo watakwenda kumshawishi kocha kwenye kiwanja cha mazoezi. Bado nina imani Kagoma ni bonge la holding. Kwa hiyo ana uwezo wa kucheza pale. Simba na mashindano mengi sana ambayo wanacheza. Kwa hiyo ukiacha mashindano ya tournament za CAF, kuna Mapinduzi, kuna CRDB, kuna Muungano nafikiri itakuwepo, hali kadhalika na NBC. Ni mashindano mengi mno, ukizingatia wale ni binadamu. Hauwezi kwenda na mchezaji mmoja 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 kwenye kila tournament. Hiyo itakuwa sio kweli. Kwa hiyo lazima wewe kocha atafanya rotation ya kikosi kuhakikisha huyu leo kacheza, yule kacheza. Aidha kuna mechi ngumu ambazo ana uhakika mtu fulani first 11 lazima acheze. Hiyo kweli lazima uende na mchezaji ambaye ni muhimu kwenye kikosi chako.
Kwa upande wako sasa, wazao ambao panga pangua kocha hawezi kuacha?
Kwa sasa hivi bado hatujawaona, kwa sababu mimi ukiniambia mchezaji ambaye ninaweza kumweka kulingana na mzawa kwenye nafasi yoyote ile ambaye anaweza kwenda, aidha anaweza akaenda na Al Salim, akaenda na Shomari Kapombe, akaenda na Hussein Zimbwe, akaondoka labda na Kagoma.
Mzawa
Umeona bwana? Juu akaenda labda na namba 2, labda akacheza Omari Omari. Omari Omari ni midfield pia, popote anaweza akamuweka.
Hapo kimataifa hiyo sasa.
Ya, kimataifa huwezi kwenda na hao kwa sababu kuna watu tayari wana experience. Leo hii huwezi ukamwacha kumweka Okejepha, ukamweka Kagoma. Kagoma inawezekana pressure, experience inaweza ikaenda kumhukumu. Okejepha ameshacheza mechi nyingi sana akiwa na Rivers, ana experience mpaka kufika robo finali, nusu nafikiri. Kwa hiyo ni moja ya mtu ambaye ana uzoefu kwenye mashindano. Hakuna kitu cha ajabu ambacho anaweza kukutana nacho. Tunaongelea kwamba ubora wa mchezaji atakaoenda kumshawishi kocha, na pia Kagoma ndo kwanza anaingia. Hata juzi hatujamuona kwenye mechi ya Bonanza. Kwa hiyo huwezi jua yupoje, ana afya gani. Yote kwa yote ni kiasi cha kumpa muda. Tunahitaji wachezaji wazawa waende kucompete na wachezaji hao Maroko ili tuone kwamba nao wanawashawishi vipi wa Tanzania kuhakikisha waitwe kwenye timu ya taifa, kwa sababu sisi tunalinga kuwa na wachezaji wazawa ili waende kutusaidia kwenye national team. Kikubwa ndo hicho. Naam.